Tatu, unapoomba nyaraka lazima uombe nyaraka kwa ajili ya kutenda haki, kuwa fair. Sasa wao kwa kuomba orodha ndefu hiyo nyaraka yote wanafanya kitu ambacho wanasheria huwa wanakiita fishing expedition. Kama unakwenda kwenye safari ya kuvua, unarusha nyavu kule, unarusha nyavu kule, unarusha nyavu kule, ili ukijaribu kwamba hapa ndio pengine nitapata samaki. Mtakumbuka kwenye mapingamizi yetu sisi tulijenga hoja kwamba hawa watu wanatoa madai ambayo hawana cause of action, kwamba hawaashirii ili tatizo wanalolisema limeanza lini mpaka lini kwenye nyaraka zao za madai yao. Jaji akatupilia mbali wakati wa pingamizi letu, hatukubaliana nao, lakini kwa sababu ni interlocutory order hatuna namna, tunasubiri kwenye hatua za mbele, pengine tutachukua hatua za ziada. Sasa kwa sababu wamegundua kwamba kesi yao ina mapungufu makubwa, haina cause of action, haionyeshi jambo lao kwa kesi ya msingi kule lilianza lini mpaka lini. Sasa wanajaribu kupenyeza miaka kwamba madai yao kuhusu mgawanyo wa mali au madai yao kuhusu ubaguzi au madai yao kuhusu kauli ni kutoka mwaka 2019 mpaka mwaka 2020. Kwa hiyo ni sawasawa kwamba wanatengeneza kesi katikati ya kesi na wanajaribu pengine labda wakiletewa manyaraka yote hayo ya vikao vyote hivyo, labda wanahisi pengine watapata mahali pa kupatia ushahidi au pa kupatia kesi, jambo ambalo kwa misingi ya haki sio sawasawa kabisa. Kwa hiyo hii hoja nayo tumeiweka wazi na ni vema umma ukafahamu. Lakini kuna hoja ya nne, na hii kwa kweli kwa maoni yangu mimi ni hoja kubwa sana ambayo tunaamini jaji ana uhuru wa kufanya maamuzi yake na hatuingilii uhuru wa jaji, lakini tunasema sisi hoja tulivyoisema kwamba haya maombi yao ya kuomba nyaraka, hii application for discovery, yamejaa uongo. Said Issa Mohamed ndio aliyeleta haya madai kwa niaba ya wenzake. Ndani ya kiapo chake Said Issa cha kuyaleta hayo madai ya nyaraka, anasema kwamba ameyaleta kwa niaba ya Maulida Anna Komu pamoja na mwenzake. Kwa ameyaleta kwa niaba yake na wenzake wawili, lakini hakuna ushahidi wowote wa ama kiapo affidavit au nguvu ya kisheria power of attorney toka kwa wale walalamikaji wengine wawili kwamba walimpa Said Issa mamlaka ya kuleta kiapo kwa niaba yao. Na hata walipopewa nafasi ya kujibu hiyo hoja sisi baada ya kupinga, bado wameshindwa kuleta ushahidi. Kwa Said Issa Mohamed ameidanganya mahakama, amesema uongo kwenye nyaraka kwamba alifanya kiapo hiki kwa niaba ya wengine. Sasa kisheria kiapo kikishaonekana kina mapungufu makubwa kama hayo, kinapaswa kifutwe, kikosekane kiapo na hatimaye jambo maombi yao yasiwe na msingi wote. Sasa jaji ataamua nini ni masuala ya jaji, lakini amekwenda mbele zaidi. Said Issa Mohamed ametoa madai ya uongo akiziomba hizo nyaraka. Amejitambulisha sio tu kama makamu mwenyekiti wa zamani wa Chadema, amesema kwa kiapo chake mahakamani kwamba yeye ni kiongozi mwandamizi wa Chadema Zanzibar ambaye anaendelea kutekeleza majukumu ya Chadema Zanzibar mpaka hivi sasa, jambo ambalo ni uongo mtupu, kwa sababu uongozi wake ulikoma kwenye mkutano mkuu wa chama baada ya kuchaguliwa makamu mwenyekiti mwingine Zanzibar. Kwa hiyo haya madai yake kwamba ni kiongozi na anatekeleza majukumu ya chama Zanzibar ni ya uongo mtupu. Kwenye katiba yetu ya Chadema hakuna nafasi yoyote ya kiongozi mwandamizi wala hakuna nafasi ya mwanachama mwandamizi na hakuna majukumu yoyote ambayo Said Issa Mohamed anayafanya hivi sasa Zanzibar. Sasa ameamua kusema uongo huo ili kumshawishi jaji kama vile bado kwa kuwa anafanya majukumu ya chama Zanzibar na ana mamlaka kule Zanzibar, basi anataka hizo nyaraka na anasimama kwa niaba ya Wazanzibari, kitu ambacho ni uongo mtupu. Katika maombi yake vile vile, maombi yao wamesema vile vile kwamba eti hizi nyaraka zote wanazoziomba waliziomba kwa katibu mkuu au kwa chama kwa njia za kawaida wakanyimwa, kitu ambacho ni uongo kabisa. Jumla ya nyaraka wanazoomba ziko kwenye makundi 7. Kwa ujumla ni nyaraka zaidi ya 42.
Nyaraka pekee ambayo walimwandikia katibu mkuu kupitia kwa wakili anayetuwakilisha, waliomba tamko la mali la chama la mwaka 2024, nyaraka moja. Kwa sasa wameidanganya mahakama kwamba waliomba nyaraka hizi zote wakanyimwa, ndio maana wamekuja mahakamani, kitu ambacho ni uongo mtupu. Kwa hiyo tumeueleza huo uongo wote, na kwa uongo huo tu ukipewa uzito, haya maombi yao yanapaswa yatupiliwe mbali kabisa. Tumejenga hoja vile vile ya sita kwamba wanatudai hizi nyaraka zote hizi, katibu mkuu na bodi ya wadhamini, wakati ambapo kuna zuio la mahakama, zuio la mahakama la tarehe 10 mwezi Juni mwaka 2025, zuio ambalo limeendelezwa na uamuzi wa jaji wa tarehe 18 mwezi Agosti mwaka 2025. Sasa kwa zuio hilo la mahakama, mimi toka mahakama izuie tarehe 10 Juni 2025 sijawahi kuingia ofisi ya makao makuu ya chama wala ofisi yoyote ya chama. Sasa leo mtu ambaye amezuiwa na mahakama kushughulika na mali za chama, kushughulika, anatakiwa sasa alete nyaraka, na ili ulete nyaraka lazima uingie kwenye ofisi za chama, upekue mafaili, na kwa ukubwa wa taasisi kama Chadema na miktasari yote hiyo walioiomba, haiwezekani mtu mmoja anaitwa katibu mkuu au watu wanaoitwa bodi wakawa ndio wako na wanajua nyaraka moja baada ya nyingine iko wapi. Lazima utumie wafanyakazi wa chama, lazima utumie watumishi wa chama. Lakini toka zuio la chama lilipotolewa, wafanyakazi wa chama wako nyumbani, wafanyakazi wa chama hawalipwi mishahara, ruzuku baadaye ikazuiwa, shughuli zimezuiwa. Kwa hiyo wameomba maombi ambayo kimsingi hayatekelezeki kabisa. Kwa hiyo tumeyapinga, tunasubiri uamuzi wa jaji tarehe 29 mwezi wa 9. Mimi niombe tu wapenda haki muendelee kufuatilia kesi hii. Lakini kwa kuwa mimi kule mahakamani sina locus standi, yani ni mlalamikiwa lakini nawakilishwa na mawakili. Kuna mambo ambayo naweza kuyasema nje kwa kuomba nje, na naamini kama mahakama inanisikia bila kuingilia uhuru wa mahakama itayafanyia kazi ombi moja kubwa. Kuna msemo unasema justice delayed is justice denied. Sasa haiwezekani leo tarehe 10, haya ni maombi madogo tu, leo tarehe 10 pande zote zimeshajibu, uamuzi ukawa tarehe 29, wakati sisi hapa katikati shughuli za chama zinadhibitiwa kwa hii amri ambayo sisi tunaiona haiko sawasawa. Mimi naamini bado jaji anaweza kutafakari ratiba zake, kama pengine yeye hana nafasi kusoma uamuzi kama huu, anaweza hata kuandika akampa msajili wa mahakama akatuita on notice ukaja kusomwa na ili kesi ikapangiwa sasa kwenda kwenye hatua nyingine ya mbele. Kwa hiyo naona kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 ni mbali sana, na upo msemo unaosema mwezi wa 9, tarehe 29 mwezi wa 9 ni mbali sana, na uko msemo unaosema justice delayed is justice denied. Haki inayocheleweshwa ni haki inayonyimwa. Sisi tunaamini tunayo haki, sasa haki tunaiona ina mwinywa. Mwisho niwaombe tu wana Chadema na Watanzania wote wapenda haki. Leo vile vile tulikuwa na kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu, sitaingia kiundani kwa sababu shauri linaendelea, ilianza juzi, imekuja jana, imekuja leo. Leo upande wa jamhuri ulijibu hoja mbalimbali kati ya hoja ambazo Mheshimiwa Lissu amezisema mahakamani juu ya mamlaka ya mahakama kwamba haina mamlaka kusikiliza na mapungufu makubwa yaliyotokea mahakama ya Kisutu wakati wa kusikiliza ile committal proceedings kwa utaratibu mzima kama ambavyo wameupinga kwa hoja nyingi sana. Sasa baada ya kuwa upande wa serikali umejibu leo na kufanya rejea ya kesi mbalimbali, Mheshimiwa Lissu ameomba nafasi leo akapitie hizo nyaraka za kesi ambazo wameziwasilisha mahakamani, alafu kesi itaendelea kesho saa 3 kamili asubuhi. Kwa rai yangu kwa wanachadema na wapenda haki na wapenda demokrasia wote, kesho tukutane tena Mahakama Kuu, mapambano yaendelee mahakamani, lakini kwa wale ambao hawatakuwepo mahakamani, mapambano yaendelee mitaani na mitandaoni na kadhalika. Na msingi mkuu wa mapambano yetu ni no reforms no election, hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. No reforms, no reforms, no reforms. Asanteni sana.